Amjambo na karibu wapenzi watazamaji na wafuatiliaji wa Kwetu Kivu Media. Tunawakaribisha kwenye kipindi chetu chema cha matangazo ya habari za asubuhi ya leo, tukiwa mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Hii ni Kwetu Kivu Media ikiendelea kupeperusha habari za ukweli zinazoendelea ndani na nje ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Ndugu mpenzi mtazamaji, kama ni mara kwa kwanza kwenye chaneli yetu hii, tunakuomba kufanya kitu kimoja, kisha subscribe na comment na kushare ili wengine waendelee kupata habari zetu za kila siku. Kwetu Kivu Media tunaendelea kupeperusha habari zinazoendelea ndani na nje ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Na habari zetu za asubuhi ya leo tutakuunga moja kwa moja na Radio Okapi ili upate habari za asubuhi ya leo.
Amjambo kwa wote na usikilivu mwema. Constant Mutamba aliyekuwa waziri wa sheria alipatikana na kosa la ubadhirifu wa fedha za umma. Mahakama ya Cassation ilimhukumu Jumanne kwa miaka 3 ya kazi za kulazimishwa pamoja na adhabu za ziada. Kuhusu siasa, mkutano kuhusu amani, ukimya na ushirikiano wa Afrika ulioandaliwa na wafku wa Thabo Mbeki unagawanya wanasiasa wa Kongomani. Kwa hakika, serikali na vyama fulani vya kisiasa vilikataa mwaliko wa rais huyo wa zamani wa Afrika Kusini, ijapo wengine wakiitika vema. Mazungumzo haya ambayo yatalenga hasa zaidi swali la DRC yatafanyika kuanzia Jumatano tarehe 3 Septemba hadi Jumamosi tarehe 6 Septemba nchini Afrika ya Kusini. Kwa ngambo ya afya mjini Kinshasa, visa vipya vya kipindupindu na vifo vimeripotiwa katika eneo la afya la Masina ya kwanza, hasa zaidi katika eneo la afya la Machinjio ya pili. Inakabiliwa na hali hii, idadi ya watu inaomba haraka viongozi kwa ajili ya chanjo. Fuateni ripoti yake Stanislas Jumi katika tafsiri ya Pole Munanga.
Tuko katika mtaa ya Masina kwenye wilaya ya Petro Kongo ambapo ugonjwa wa kipindupindu bado unaendelea. Kulingana na wakaaji kadhaa, watoto na watu wazima wanakufa kwa kipindupindu kila siku. Yenye kusababishwa magonjwa hili ni matumizi ya maji kutoka mto Njili ambao umechafuliwa na kiasi kikubwa. Kwa upande wake, Bi Rose, mkaaji mwingine wa karta hiyo, anaeleza hali mgumu ya maisha inayosababisha kutawala kwa ugonjwa huo. Mguuzi mkuu wa eneo la afya la Abattoir 2 anaeleza kwa upande wake kuwa hali ya kuharibika kwa barabara inazidi kutatiza hali hiyo ya magonjwa. Wagonjwa hawawezi kufika kwenye vituo vya afya kwa urahisi kupata matibabu. Bwana Jean-Claude Ngokungati anatoa wito wa haraka kwa viongozi. Bila kutoa maelezo zaidi, mpango uliopanuliwa na chanjo huko Kinshasa unaonyesha kuwa hatua za kupinga janga hili bado zinaendelea.
Tujielekeze Kivu ya Kusini. Shirika la raia pale Kigulube ni ndani ya eneo la Bamuguba Sud, tarafa ya Shabunda, linashutumu ongezeko la visa vya utekaji nyara wa mapadri katika sehemu hii ya Kivu ya Kusini. Mashirika haya yanadai kubaini angalau visa vitatu kwa mwezi wa Agosti pekee. Wanashota kidole watu wenye silaha wenye kufananishwa kuwa wazalendo kuwa wahusika wa vitendo hivi vinavyowalenga mapadri wa Kikatolika pamoja na wakaaji fulani katika mihimili ya Burale na Shabunda. Shirika la raia yanataka uchunguzi ufanyike ili kuwakamata waliohusika. Tunajielekeza Ituri. Mradi wa UNICEF husika na kuleta msaada wa kiutu haraka, UNIR kwa kifupi, ulihitimisha kampeni yake ya usaidizi wa kibinadamu Jumamosi tarehe 30 Agosti kwa karibu familia 5,800 zilizokimbia makazi yao katika eneo la afya la Lita katika eneo la Djugu. Kulingana na Tresor Muyumba, afisa wa mawasiliano wa shirika hilo la PPSSP, operesheni hii ililenga kuwapa maisha mapya watu waliopoteza kila kitu katika ghasia za hivi majuzi za kutumia silaha katika mwezi wa Agosti. Maelezo yake Jean-Claude Lokidile yatafsiriwa na Martial Kiza.
Kila familia ilipokea seti kamili ikiwa ni pamoja na vyombo vya jikoni, nguo za kiunoni, blanketi, mikeka na vitu vingine muhimu. Tahadhari maalum ililipwa kwa wanawake na wasichana wa ujana. Tresor Muyumba, afisa wa mawasiliano katika shirika la kiutu PPSSP, anasema ya kwamba waligawa vifaa vya usafi wa ndani kwa wanawake wa umri wa kuzaa na seti maalum kwa wasichana zaidi ya 4,800 wenye umri wa miaka 11 hadi 18. Wakimbizi hawa walitosha shukrani yao kisha kukimbia makao zao na kuacha vitu vyote nyuma yao. Katika jimbo ambalo bado inakabiliana na migogoro na watu wengi kuhama makao zao, usaidizi huu ni pumzi ya kweli ya hewa safi kwa maelfu ya familia ambazo zinazongoja siku moja kurejea katika maisha yao ya kawaida. Nikiripoti kutoka Bunia, mimi Martial Kiza Bya Mungu, Radio Okapi.
Kutoka Bunia tujielekeze Matadi. Kiongozi mkuu wa polisi ya taifa analaani vikali uharibifu wa miundombinu ya polisi uliotekelezwa katika mji wa Boma Agosti tarehe 28 na kundi la wakaaji. Katika mahojiano ya kipekee na Radio Okapi, Benjamin Alongaboni ambaye anapatikana kwa sasa huko Kongo ya Kati kwa kuendesha uchunguzi wa kiutawala hasa zaidi sababu za ukosefu wa usalama katika mji huo na mauaji yaliyotokana na mapambano kati ya polisi na raia mnamo mwezi wa Agosti, anasisitiza kuwa miundombinu ya polisi ni sehemu ya mali ya umma ambayo wakaaji lazima waheshimu. Upande mwingine, katika eneo la Miabi, jimbo la Kasai Mashariki, shirika la raia Sosiko ya eneo la Miabi linasikitishwa kusimamishwa kwa karibu mwaka mmoja kwa kazi za ujenzi wa ulalo wa Lubi na ofisi ya ujenzi wa barabara. Kulingana na mratibu wake, kuna uhaba wa vifaa ya bidhaa za viwandani katika sekta ya Chijiba. Kwa hiyo wanafunzi wa eneo la Benanganza wakiwa wamezuiliwa nyumbani kwa kuepuka kupinduka na mitumbwi kwenye mto Lubi. Shirika la ujenzi la barabara Office des Routes linasema kusubiri fedha ili kukamilisha ujenzi wa daraja hili. Maelezo ya Esther Ndalafina yatafsiriwa na Florence Kiza.
Daraja ama ulalo la Lubi liko kwenye mto wa jina hilo hilo, inaunganisha kikundi kutoka Abenyangaza hadi kituo cha Seijiba, mahali ambapo miundombinu kadhaa ya umma na ya matibabu imejengwa kwa jamii wanaoishi katika sehemu ya kusini ya eneo la Miabi. Ni tangu mwaka moja ambapo ofisi ya barabara imesimamisha ujenzi wa daraja la Lubi na kufanya magumu kupita kwa magari na wanaotembea kwa miguu. Vifaa vingine vimepatikana kwenye tovuti, lakini matokeo mabaya yameonekana, kanena Bwana Christophe Kawaya, mratibu wa Sosiko Miabi. Akiulizwa, Marius Okita, mkurugenzi jimboni wa ofisa ya barabara, amenena husubiri fedha ili kukamilisha kazi hiyo. Kwa kungojelea mwisho wa makazi wa ujenzi wa daraja, magari yamekuwa yakizunguka wakitumia barabara kutoka Boa, Bakwasumba, Chiamba au tena Chilundu kwa kufikia muji wa Mbuji Mai.
Tunarudi mjini Kinshasa tuzungumze kuhusu masuala ya abiria kwenye treni ya mjini ya Onatra. Wamekuwa wakiripoti matatizo ya kiufundi yanayojitokeza kila mara. Hizi ni pamoja na lokomotive inayojitenganisha na magari. Tukio la hivi punde limetokea asubuhi ya leo. Tufate ushuhuda wa abiria huyu akimsi Onatra kwenye microphone yake Babel Mpongo katika tafsiri yake Mutoki Naomi.
Lelo nazwi train urbaine na gare ya Rifoulard. Comme d'habitude, nakomi na quartier babengaka Kawele na Limete, tout proche na Pakadjuma.
Nilichukua train kutoka kwenye gari ya Rifar kama ilivyo kawaida. Wakati tulipofika ndani ya kata Kawale kando pembeni ya Paka Juma, sehemu moya ya train ikajiondoa.
Train motu elongwe, etiki wagon, akomi na distance moko ya ba 100 mètres. Ekei, après abandi kozonga maleme maleme maleme, akutani na bawagon, abandi kobendana maleme maleme maleme, bobandi kokenda pas de tortue ya pas de tortue ti boyekuzwaka moyennant.
Baada ya kutembea mita 100 pekee, kichwa ya train au gari la moshi ilirudia nyuma na kuunganishwa na sehemu iliyobaki nyuma.
Or mikolo nyonso tu ezosalaka bongo mingi. Soki toye hier ekuti esalaki 4 fois motu ezokala, et puis bobandi kokenda pas de tortue ya pas de tortue ti
Si mara ya kwanza shida kama hii kuripotiwa. Jana kisha kama hii.
Hicho kiliripotiwa.
Tozwaka mwa élan. Or mikolo nyonso tu ezosalaka bongo mingi.
Hii leo ni mara ine ndipo jambo ili limeonekana.
Soki toye hier kutu esalaki 4 tomata soki wagon il faut azonga aya kozwa wagon.
Ni ya kushangaza kwa wakati hii kutumia gari za moshi za aina hii wakati ambapo nchi zingine zimekuwa mbali mno.
Lelo esalami une fois, tozokoka comprendre te. Toza mpe na 21e siècle, baninga si bake mosika na matière ya transport. Soki otali bawagon yango eza na bacondition te, mwinda te, bakiti ebukana bukana, saleté, mabende, donc soni.
Gari hizi za moshi zimeharibika sana, viti hakuna, uchafu ni tele ndani yake. Ni vema kuendesha usafi mara kwa mara.
Et puis soki otali moto ya train eza kutu na banorme te, mais au moins ezomema biso ezala ata na mwa maintenance moko ya kobongisaka pasi.
Wasikilizaji wapenzi, ninawaalika sasa kufuata kipindi cha pili katika usomi wa Rosalie Zawadi.
Radio Okapi, invité en Swahili.
Imepita karibu mwezi mmoja tangu FARDC ianzishe mashambulizi huko Ituri dhidi ya wanamgambo wa kundi lenye silaha la CRP. Katika mpango huu, kundi lenye silaha la kujilinda lilikabidhi silaha 47 kwa mamlaka ya kijeshi wiki iliyopita katika eneo la Mabanga huko Djugu. Kwa upande wake, muungano wa vyama vya utamaduni kwa maendeleo ya Ituri unatoa wito wa upanuzi wa operesheni hii ya kufuatilia makundi yote yenye silaha yanayohusika na vurugu katika jimbo hilo. Michel Meta, mkuu wa shirika hili, anajadili hili katika mahojiano haya na Jean-Claude Lokidile.
Michel Meta, jambo.
Jambo.
Tumepewa habari kwamba kundi wa wapiganaji Autodefense wamerudisha silaha 47. Wewe kama kiongozi ya makabila 21 katika jimbo la Ituri, je, maoni yako?
Mimi na présenter kwanza pole sana kwa communauté yote, ba membre ya famille yote banapata shida ndani ya ile masiku, soit ya kupata shida kwa ba groupe armé, ba groupe armé locaux, soit ba ADF NALU nye banakufa ndani ya ile semaine wa semaine mbele. Mimi na présenter kwanza compassion yangu. Ya pili, kurudisha silaha ngambo ya ba autodéfense kwangu personnel sentiment iko leta sentiment ya satisfaction, parce que kusema ke jeshi banafanya kazi yake. Wakati moya banasema ko peut-être retour arme iko volontaire, kurudisha arme iko volontaire, kurudisha silaha iko volontaire, mais akumbi ifale ile pression ikui bafanya pression ngambo ya ba groupe armé juu banajua banakamata ile basira d'une manière illégale. Kurudisha iko déjà kurudisha vile nini iko kurudisha amani, parce que silaha moya ndani ya kikundi, ndani ya communauté iko naleta maneno mbaya sana. Kwa hiyo banarudisha hivi, tuko na shukuru parce que iko naleta amani. Ndio tuko na lomba vile nani na armée bafanya kazi.
Watu wengine wanashutumu, yani wanacondamner, wanadénoncer un peu jinsi jeshi inafanya, inasaga tu pande moja na inaacha gundi mengine ya ili kumiliki silaha kuendesha mauaji. Tumepata habari kwamba siku ya sita kulikuwa gundi Codeco iliweza kuua watu saba katika chefferie ya Ndokebu. Je, maoni yako kuhusu malalamiko ya hawa wakaaji wenye kushtumu, wenye kushughulika, sababu gani jeshi letu inaweza kupagua?
Ile comportement ya Codeco tunaicondamner sana, tunaicondamner parce que wakati biko nafanya effort ya kurudisha amani ngambo ingine, ngambo kule biko nafanya kama ni désordre. Kusema ke ile déjà ba groupe armé yote biko ba illégal, ba groupe armé plutôt illégaux nye iko ndani ya mwingine. Tunalomba na armée basi jilimite seulement ko traquer groupe armé autodéfense na ile ba Codeco njo biko na déraper, il faut ba traquer. Mwenye anataka rudisha arme arudishe arme yake, parce que ba arme ile iko illégal ku mkono zabo. Nyo tuko na lomba comme communauté, tushachoka, tunachoka na mauaji ndani ya province yetu ya Ituri, tunachoka na pillage ya banini ba bitu ya population. Tunalomba na commandant secteur opérationnel aendelea kutraquer ba groupe armé, mais afanye d'une manière professionnelle. Munye iko na kosa bamwache, mais munye iko na kosa bamtraquer, parce que ile ndio italeta amani ku province yetu ya Ituri.
Je, hali ya usalama katika mji Bunia tumeona kwamba bado waongozi, wanajeshi, polisi na pia jeshi la MONUSCO wanaendesha doria, yani patrouille, kwa kuweza kuhakikisha usalama. Je, maoni ya inaji kuhusu juhudi ya waongozi kuweza kuhakikisha usalama katika eneo ya mji Bunia?
Ile kitu yote tunashukuru paske kazi, iko kazi ya mzuri sana. Wakati jeshi ya mwingine iko nafanya kazi ya mzuri, il faut ku encourager, il faut kuleta ba félicitations e biko nafanya kazi parce que population kuna jua kwa kwamba ke armée yake, polisi yake iko nafanya kazi. Unaona wakati wanafanya ile patrouille, batu kila mtu uko najidiscipline kwenda kwa mwingine mbele, wakati uko narudia mbele, mais ba dérapage inakuwa tu. Tunashikia mama moya nalia parce banamupiga mama moya ya miaka 60, et puis akiana moya banakamata ba téléphone ba nini, ile ko kitu mbaya ndio inafanyika ndani ya ile activité. Mais tunawaza armée ifanye kazi d'une manière professionnelle ya kusaidia population, ya kusaidia gouvernement, ya kurestaurer l'autorité de l'État, ya kuleta amani kwa kila mtu. Ile ndio kitu tuko na lomba sasa ba responsable ya communauté, parce que tulisachoka na vita miaka 7, tuko ndani ya kilio, tuko nalia kila siku. Ile haiko kitu mzuri.
Michel Meta, tunapiga tena asante.
Tunasema vile asante sana na kutupatia parole, tutakuwa rudilia wakati itakuwa possible.
Tunashukuru.
Radio Okapi, dossier en Swahili.
Huko Beni, mji mkuu kwa muda wa jimbo la Kivu Kaskazini, kumbukumbu ya maelfu ya Wakongomani walioangamia katika mazingira mbalimbali ya usalama iliazimishwa mwanzo wa mwezi uliopita. Ilikuwa tarehe 2 Agosti, ikiwa ni tarehe iliyotambuliwa kwa Genocost. Katika hafla hii, vijana kutoka mji wa Beni walitoa wito kwa Wakongomani wote kuungana, kupendana na kupambana na ukabila. Mark Marofimbo anatueleza zaidi katika ripoti hii.
Mamia ya wakaji wakijiunga na viongozi wa mashirika za raia, viongozi wa serikali, mashirika za wanawake na za vijana waliandamana kwa amani kwa kusherekea hii siku kuu la kumbukumbu la wenzio walioharibiwa maisha katika ghasia moja wala ingine ya mazingira ya usalama mdogo. Walijielekeza kunako makaburi ya Masiani na andamano ilikomeshwa kunako mkusanyiko mkuu ya barabara ya Nyamwisi. Abedi Maliwa Ismail kutokea mji wa Goma alikishiriki pia hapa, atoa maoni yake.
Mu ville ya Goma batu balikufa sana, massacre ilikuwa ya mingi sana, mememana hapa Beni nako ni vile vile. Sasa sheshi wote Wakongomani tunapashwa tukajiunga kwa pamoja, na hivyo vyote tunapasha weza kuvimaliza limoja na limoja. Mais tukikuwa na natengana tribalisme, huyu ni Murega, huyu ni Mushi, huyu ni nani, vile hatutaweza ishi na Kongo itaharibika. Na kitu kenye kiko naacha Kongo inaharibika ni kwa ajili hatupendane sisi kwa sisi na hatuungane. Lakini kwa leo kwa hii Genocost tunajikutana wa vijana tushaanza kujiunga na tutafanya vitu vya maana sana, na kesho ama kesho yake hatutapenda tena tuone vifo vya watu maelfu na maelfu.
Mauaji yamezidi na yanaombwa kukomeshwa kabisa, alisema Kennedy Soso ya Mboka, mwandamanaji.
Wakuu wetu wa mugine waangalie ndugu zetu biko nakufa kama nyama. Leo bauwe Goma, bauwe Komanda, bauwe Munjia Biakato, bauwe wapi? Antuka kama bakuu yetu ya inji bakakuwa na souci ya yetu sie baraia, pasipo sie habataishi. Bakakuwa na souci yetu ya raia, batuambia seme nono, mwanainji tujipiganie, tuko tayari sie kujipigania. Juu tukaona kama nabo banakuwa kidogo, sie tuko tayari kuingia kwa mapambano. Juu rais ye peke alipana bunduki kuraia, anasema le peuple se libère, on ne libère pas le peuple.
Hata hivyo, wamoja na wengine waomba tu umoja, masikilizano na kupiganisha ukabila kwa ajili ya ukimya na maendeleo ya nchi, kama asema hapa Giscard Kabemba, mwandamanaji.
Tunashukuru, kumbi tuendelee hivi, tujimobilize na tujiconscientize, shie wote tupendane, shie bajene kwanza tuungane mkono kwa mkono, tuache matribalisme, tuache maconflits, tuache mabitu vya kukosa maana. Sione juu huyu ni Munande, huyu ni Mukongo, sitasaidiana na Mukongo, nisaidiane na mwenzangu Munande, haiko vile na tutaendelea. Kumbi shie wote tujikamate mkono mkononi, tuungane, tukweshi wote kimoya na tutaendelea mbele. Tukisabia maame zishakufa c'est plus de 5 millions. Imaginez a population ya Beni haifike mwile nombre ya 5 millions. Tukiona bien ni mungini moya njo yenye inakufa. Alors tuungane fasi moya, Tutie maakili zetu fasi moya, tupatiane vile maidées kuangalia gisi ya kulutter contre génocide mumungini yetu ya Beni.
Wakati wa misa iliyotakasika kwa kumbukumbu ya walioharibiwa maisha nchini DRC katika mizozo mbalimbali ya vita, liwali wa makamu wa jimbo wa Kivu Kaskazini Jemadari Louis Segond Karawa alidai matengenezo kwa wahanga na upatanisho wa kweli kwa ajili ya amani ya kudumu. Beni, Mark Marofimbo, Radio Okapi.